Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana tuko na RUSHAYNA. RUSHAYNA bado anazidi kuitikisa jiji kutokana na posti zake, lakini pia na majibu yake mbalimbali ambayo anakuwa anatoa kwa mashabiki. Kuna shabiki hapa mmoja bwana akaweza kujichanganya kwenye anga za RUSHAYNA, na kama ambavyo Haji Manara mwenyewe anasema kwamba RUSHAYNA ni moja kati ya watu wanaopenda sana mitandao. Ni moja kati ya watu wanaofagilia sana kutembea kwenye peji za udaku huko, kwenye peji mbalimbali za watu, kuweka comments na likes. Na moja pia kati ya sababu ambayo pia RUSHAYNA na Haji Manara iliyosababisha mpaka ndoa yao kuvunjika ni RUSHAYNA kupenda hayo mambo. Kuna ilikuwa ni bodyguard. Yeah, bodyguard wa Jua Kali. Bodyguard kwenye tamthilia ya Jua Kali. Sijui ni nani huyo, lakini Haji Manara alikuwa anataja sana. Kuna video hivi ukiingia kwenye zandani kabisa kuna video ambayo inasambaa ikionyesha kwamba Haji Manara analalamika kwa RUSHAYNA kwamba RUSHAYNA anapenda sana mitandao. Kuna bodyguard wa Jua Kali alienda kucomment kwenye page ya RUSHAYNA akamuita we mbwa. Sasa Haji Manara analalamika, anasema wewe mke wa Haji Manara Bugatti unaitwa mbwa na bodyguard anayelipwa 40,000 kwa siku, alafu nafurahia bodyguard anakuita mbwa na unafurahia. Kwa hiyo maana yake ni hatari kweli kweli. Ni baadhi tu ya clips ambazo zimevujishwa na RUSHAYNA na zimepostiwa huko kwenye app ya Mange Kimambi. Unaona bwana. Sasa RUSHAYNA hapa naona kitu ambacho kimekuja kumkwaza. Kuna shabiki hapa ambaye anajiita Halim Baz, anaitwa Halim Baz 001. Huyu bwana amekuja kucomment kwenye peji moja hivi ambapo RUSHAYNA pia naye akawa amepita kwenye ile peji, so akawa amekutana pale. Huyu anasema kwa alikuja na kusema kwamba Manara hajapata mtu. Yani kwamba RUSHAYNA ilikuwa kwa sababu imepostiwa pale picha ya RUSHAYNA na nini. Huyu akaja akasema Manara hakupata mtu. Manara hakupata mtu. Huyu labda huyu alikuwa anamaanisha labda huyu ni joka kabisa au huyu ni nini kabisa, hajapata mtu. RUSHAYNA akaja akaiona ile comment, akaja akacomment kwa kumwambia kwamba babako kapata. Anamuuliza huyu Halima Baz, anasema babako kapata, babako yeye kapata mtu. Kama Haji Manara umeona kwamba mimi kuwa naye hakupata mtu, je, babako kapata mtu? RUSHAYNA ni wa moto kweli kweli. Anamuuliza huyu Halima, babako kapata mtu? Hatari, ni wa moto, ni wa moto. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao Wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani, mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.